Kamati ya Fedha, Uongozi na Mipango ya Halmashauri ya Wilaya ya Kondoa leo imeketi katika kikao chake cha ndani. Kikao hicho kilikuwa na ajenda kadhaa zilizojadiliwa kwa kina na kwa maslahi mapana ya maendeleo ya wananchi wa Kondoa. Pamoja na mambo mengine, kubwa zaidi lilikuwa ni kutimizwa kwa ahadi ya mkurugenzi mtendaji wa Halmashauri ya Wilaya ya Kondoa, ndugu Shaban Milao, ya kuwapatia vishkwambi waheshimiwa madiwani wa wilaya ya Kondoa, lengo likiwa ni kuimarisha matumizi ya TEHAMA katika safu ya uongozi wa wilaya hiyo.
Sawa? Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hiyo niseme tu kama Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa ushirikiano mkubwa, lakini pia kwa nguvu uliokuwa unanipush kila siku kuhakikisha linapatikana. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Mwalimu Madina. Mheshimiwa Mwalimu Madina kwa kila siku kukumbushia hili swala.
Pamoja na mambo mengine yenye tija, mwenyekiti wa Halmashauri ya Wilaya ya Kondoa Mheshimiwa Salum Mabote akatoa neno kwa wajumbe wa kikao hicho na kisha kukifunga.
Karibu sana.
Kazi na utu. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti na Mkurugenzi, Mheshimiwa madiwani, wataalamu, waandishi wa vikao, waandishi wa habari, nasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zangu nimshukuru tena Mwenyezi Mungu kama tulivyoanza mwanzo. Niwashukuruni pia kwa namna mlivyoshiriki kikao hiki kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kila mmoja kwa mchango wake. Tunasema tunauthamini na tunautambua. Niwaombe tuendelee kushirikiana. CMT, naomba tujenge ushirikiano pamoja. Watu wa uhasibu, watu wa biashara, mna mahusiano ya karibu sana ya moja kwa moja. Lakini mheshimiwa madiwani, pia niwaombe na nyinyi kwenye maeneo yetu yapo mambo ambayo yanatuhusu sisi moja kwa moja. Swala zima la mapato, tusipokuwa macho sisi kule tukategemea kwamba timu ya mapato ipo, tunaweza tusifikie malengo ambayo tunatarajia, sababu taarifa za kina tunazo sisi wakati mwingine kule moja kwa moja kwa watu wetu, watu wetu wanatujua sisi. Unaweza ukapewa taarifa wewe kule, sasa wewe ndio unajua hii ni ya nani, hii ya afisa kilimo, hii ya mweka hazina, vyovyote itakavyokuwa. Kwa hiyo tuunganishe nguvu ya pamoja ili tuweze sasa kufikia yale ambayo tumekubaliana. Malengo tulioweka kwenye mpango wetu wa mwaka wa fedha 26/27 utatimia iwapo tu umoja wetu utakuwa wenye kulenga kufikia malengo hayo. Nilitamani nisisitize eneo hilo, kila mmoja ajitoe kila alichonacho ili kisaidia halmashauri yetu. Mkurugenzi yuko hapa kama nilivyosema mwanzo. Sidhani kama mkurugenzi anaweza kuwa na taaluma za maeneo yote yale. Kwa maana kila mmoja yuko hapa kwa sababu ya taaluma alionayo, amespecialize kwenye eneo lake, basi kila alichonacho sasa amshauri vizuri mkurugenzi, ili anapokuja kwenye baraza la madiwani, basi tuchanganye maarifa pamoja, tuweze kusonga mbele na tuweze kufikia mafanikio. Mwisho siku sisi halmashauri yetu ya wilaya ya Kondoa, basi angalau hiyo mfano wa kuigwa, basi kama hata sio mambo yote, basi angalau tuna eneo ambalo ukitaja popote pale unasema unaizungumzia Kondoa. Naamini ndugu zangu tumeelewana. Itakuwa na maana sana haya ambayo tumejadili tukaipeleka kwenye vitendo. Shukuru mkurugenzi kwa usikivu. Basi kufikia hapo nashukuruni, na kikao hiki kimefika mwisho. Niwatakieni siku njema.